Jana wangu na Aggy Miss Simba, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Aggy, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari.
Poa.
Naona jambo limetaradadi, jambo limeenda vile ambavyo mmefanya wenye nchi.
Ya wenye nchi. Tumesema hapa tembo, pale simba, unyama mwingi. Ehe. Kwa hiyo unapokuwa wewe unajua hata msituni tembo na simba ndo wanatawala. So kwa hiyo ni jambo kubwa, ni jambo la Simba Sports na CRDB, ni jambo ambalo wana Simba tumelitarajia kwa muda mrefu na tulikuwa tunatamani vitu kama hivi vitokee. Kwa hiyo kimetokea. So kwetu sisi ni furaha na tumefarijika. Yeah.
Moja ya jambo kubwa leo, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Zungu kusema kwamba wachezaji wa Simba wasilete ubisho, wasilete habari za kibisho, watu wamekosa ubingwa miaka miwili. Unadhani kauli yake ina uzito kiasi gani?
Ni kauli ambayo imenipa faraja. Imenipa faraja, ni kauli ambayo yule ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini leo kaja kama shabiki wa Simba.
Umenielewa? Yaani kwenye ule kuna mihimili mitatu. Katika ile mihimili mitatu, muhimili namba 2 ni bunge. Kwa hiyo kama ni bunge, manake yule kwa bunge yeye ni wa pili kutoka spika na kuja yeye. Kauli yake ni nzito na nafikiri viongozi wa Simba watakuwa wamelibeba na wachezaji wetu ambao wamesikia hii kauli watakuwa wamelibeba. Ni kweli inatia uzito. Tunataka kuona wachezaji wakipigania klabu, tunataka kuona furaha msimu unaokuja, tunataka kuona makombe tena, tunataka kupata furaha. Kwa hiyo alichokizungumza mimi kama shabiki na kiunga mkono kwa 200% kabisa. Amezungumza jambo ambalo ni la kweli na jambo ambalo kwa kweli ni asisi, ametusaidia kufikisha ujumbe ya.
Lakini amewagusia nyinyi watu wa hamasa. Moja kauli yake amesema kwamba mambo ya hamasa kujitolea ni mambo ya kizamani. Klabu timu ipange bajeti fungu kwa ajili ya hamasa ili kuongeza kitu kwenye timu. Kwa kulengeni nyinyi ambao mmekuwa mkitoa kujitolea kusafiri na timu, kuisupport timu kila wakati. Wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambaye hajakosa mechi yoyote ya Simba msimu uliopita. Imeongeza faraja kiasi gani kwako?
Ya, mi kwa kweli niseme tu kitu kimoja, Mheshimiwa Zungu leo kaupiga mwingi. Ameongea, nafikiri kila mwanahamasa wa Simba amesikia. Kila mtu ambaye ana support au kila shabiki ambaye ana support timu yake amesikia. Ni jambo ambalo ni kubwa sana. Hauwezi kuwa timu kubwa leo Afrika, afu timu kubwa unaweza kwenda kucheza katika nchi zingine hauna watu ambao wanakusupport, hauna mashabiki ambao unaweza kusafiri nao wakakusupport. Kwa hiyo tunataka kuona kwamba Simba inaenda kucheza Morocco, Simba inaenda na mashabiki wengi kabisa ambao wanaenda kuhamasisha klabu yao, wanaenda kuhamasisha timu yao, wanaenda kuhamasisha wachezaji wao. Kwa hiyo tunatamani kuona vitu kama hivyo, na vitu kama hivyo kutokea ni gharama, ni pesa. Kwa hiyo Simba usiogope kuweka pesa. Tunaingia mikataba na makampuni mengi, lakini nafikiri sasa itokee kampuni moja ambayo itaweza pia kudhamini ili issue ya hamasa, kudhamini wanahamasa kwenda katika sehemu mbalimbali kuisupport timu yetu. Kwa hiyo mimi naona ni jambo kubwa na jambo la busara alilozungumza, na viongozi wa Simba walibebe na walichukua kwa ukubwa wake.
Yote 9, 10, Jean Baleke, Che Malone jukwaani kwenye Simba na Tembo wamepandisha juu. Mlitaka kuonyesha watu kwamba hawa watu wapo, hawajaondoka.
Kwanza mimi nimekutana na surprise. Sikutegemea kujua kama walikuwepo, hata walikuwepo sikujua. Yaani nimekuja kushtukia alivyowataja mwenyekiti. Tunajua kwamba Baleke alirudi kwao kwenda kuhangaikia issue yake ya pasipoti na kurudi, kwa hiyo wenzake tayari process zilikuwa zimeshamalizika na nini, na huyu naye ameingia juzi. Kwa hiyo ni mipango yao ikikamilika wanaweza kwenda, mipango ya safari ikamilika. Kwa hiyo kuwaona tu jukwaani kwangu mimi ni faraja na furaha, kwa sababu kuna watu walikuwa wanazungumza Baleke kaondoka, lakini unajua mambo kama haya yanaumiza watu. Yani unajua kuna wakati mwingine unaangalia unasema kuna watu wanaumia, wanateseka, yani walitamani kuona Baleke hayupo, wanamuogopa, yani wanajua msimu unaokuja moto wake ni balaa, hauzimiki, hauzimwi. Kwa hiyo hofu yao kubwa ni kuona Baleke asiweze kurudi Simba, amesharudi. Kwa hiyo sasa hivi tena ni hofu kwao, na sisi kwa kweli tumefurahi kuwaona jukwani.
Mwenyekiti wa bodi Salim Try Again wakati anazungumza pale aliahidi kwamba msimu huu mambo yatakuwa mazuri kwenye upande wa Simba kuhakikisha kwamba inachukua mataji. Watu wanajumlisha ile tweet ama Twitter ya tajiri Mo Dewji kusema kwamba panapoelekea anaweza akakata tamaa kabisa kuwa sehemu ya Simba Sports Club ya uwekezaji, kwa maana watu wakaona vipi tena tajiri anataka kuondoka ama ndo tajiri kashazoea kutafuta kiki.
Kwanza nianze na la kwanza hilo la usajili. Kuna usajili mkubwa Mkubwa unakuja wa kutikisa nchi. Tuseme tu hatujamaliza. Hilo pia mimi limenifurahisha na limenipa faraja kubwa. Unajua issue ya Mo watu wanaozungumzia sana sio watu wa Simba. Wanaoongea sana kwenye mitandao au wanaobeza au wanaoshangilia Mo kusema anakata tamani, sio sisi, ni watu wengine. Kwa sababu sisi tunajua process ilikofikia, tunajua issue imekwamia wapi, na ndio maana tunataka kushinikiza kwamba wale wanaokwamisha waachie tuendelee sisi na issue. Unajua mwanangu, mtu anatoa pesa yake. Unajua kutoa hela yako, unatoa hela alafu unaona kabisa kuna vitu haviendi pale ambako wewe unajitolea. Kwa hiyo mimi nafikiri alichokifanya Mo ni kitu sahihi kabisa. Ni kwenda kufikisha ujumbe kwa wale wahusika, waachie mambo yafanyike. Tunataka kuona vitu vikubwa vinafanyika. Mimi kwangu mimi namuunga mkono Mo kwa alichokizungumza, na naomba pale ambako tumefikia, nafikiri ni Rita, basi waachie tuendelee na uwekezaji, uwekezaji ukamilike, watu wapewe, watu wachukue hisa, watu wapewe, Mo achukue asilimia zake, mambo yaende. Ya hivyo tu.
Tutungate sikio la mwisho ili Aggy. Ni kweli ile namba 9 ya Yanga itakuja Msimbazi, na kama alivyosema Ahmedi atapewa namba nzuri zaidi.
Nimemaliza.